Kwa hiyo mheshimiwa aliposema hivyo, chama pamoja na mambo yote, uongozi mpya unaingia ufanye jambo hilo, hakumaanisha yeye aombwe radhi. Alimaanisha pande zote mbili pale walipomkanyaga mwenzie, kila mtu aombe radhi kiungwana, na kila mtu aliyetoa tuhuma dhidi ya mwenzie aseme tuhuma hii haikuwa ya kweli, nilisema kwa sababu ya nini? Uchaguzi, kwa pande zote mbili. Sasa nimelizungumza kwa sababu gani? Najenga foundation ili tujue mtu anayelalamika leo ameanzia kulalamika jambo gani na ni kwa sababu gani. Hatua ya kwanza chama hiki ni Mheshimiwa Lissu kutuita kwenye kikao cha retreat. Retreat kwa Kiswahili ni kikao cha kuchanana makavu. Mnajifungia pale, panakuwa hamna itifaki ya mwenyekiti wala ni wote mnakaa kule. Anayewaendesha mnakuwa ni mgeni, aidha mnamuita padri, shehe au askofu, au mna mtu mnamjua anawaita nyinyi pamoja wote. Mnaambiana madonda yenu, huyu alinifanyia hivi, huyu alinifanyia hivi, ili kuponyeshana. Tulifanya Bagamoyo kikao cha namna hiyo. Nakumbuka kilikuwa cha emotion sana. Na baadhi mpaka wajumbe wengine walishindwa katika kujieleza, walishindwa kujieleza wakawa wanalia kutokana na kila mtu maumivu alikuwa anapitia dhidi ya mwenzie. Sasa kikao kile cha retreat mimi nilikuwepo. Moja ya mazungumzo mengi baada ya kujulikana mengi ambayo tumepitia kama chama ilikuwa ni kwamba hatuwezi kumaliza kumbe mambo haya kwa jinsi tulivyoumizana kwa siku moja au siku mbili. Patahitaji, mwenyekiti Lissu anahitimisha anasema hii itahitaji muda, lakini vile vile patahitaji na timu zingine za kutusaidia kutibu. Chama kiliunda kamati ya wazee ipo, ambayo kamati ile ilikuwa inaenda, yani mpaka leo tunavyoongea kuna kamati inashuka na mambo yaliyotokea Januari na Desemba ili asijitokeze na ili kuhakikisha mambo tofauti ndogo ndogo zinafanyaje, zinaisha. Ilikuwa ni zao la kile kikao cha kuambiana ukweli cha Bagamoyo cha kujifungia ndani ili chama kikitoka kiwe ni chama kimoja. Na hatua ya pili ni Mheshimiwa Lissu mwenyewe kumfuata mtu mmoja mmoja na kuongea naye kwa confidence kwamba jamani, hiki chama bila nyinyi sio chama, mimi ni mwenyekiti lakini nyinyi wajumbe wa kamati kuu na wahitaji. Kwa mjumbe mmoja mmoja, kila mtu na wakati wake. Hata mimi niliitwa nikaongea naye. Nadhani baadaye kuna picha zilipigwa tuko sehemu na yeye tukiwa Bagamoyo tunaongea. Alikuwa akikaa hivi faraga, anakuita njoo, anakuuliza unawaza nini, unategemea nini, sehemu gani unahisi ni shida, unamwambia. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba with time kuna mambo mengine yatatibiwa. Na ndio maana narudia tena kusema kuna kamati ya wazee ambao najua ishamuhoji mheshimiwa mwenyekiti kabla hajapata kesi yake hii, lakini vile vile najua kuna kamati ambayo ishaenda kumhoji mheshimiwa Mbowe, hiyo ya wazee, ambao lengo lao moja tu ni kwamba bwana, hakuna kitu ambacho hamwezi kusameheana pande zote mbili, kila pande kama kuna tatizo iseme, na tatizo hili siku ya mwisho mbaki na chama kimoja. Kwa hiyo ni muhimu kuonesha kwa stage ya kwanza ya uchaguzi wenyewe dhamira ya uchaguzi, matendo yetu kwenye uchaguzi jinsi yalivyotusolidify na kutufanya tuonekane nje tumeiva zaidi na kukomaa, lakini vile vile ni namna ya kutibu hata hayo watu wanaita ni matatizo na vitu gani. Sasa kufupisha tu, sasa hivi wamekuja watu wanatuhuma kwamba watu wa Mbowe wanabaguliwa, Mbowe anatukanwa na watu wa Mbowe wanatolewa WhatsApp. Hili ndio limenifanya hata mimi sasa nije mbele nizungumze. Moja, kwa sababu angalau nina ukweli nisibaki nao rohoni. Kuna watu huko nje yakizungumzwa maneno wanaweza wakajua ni kweli. Katika wenye viti wa kanda 9 waliokuwa kwenye uchaguzi, wenyekiti wa kanda 8 walikuwa wanamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Mmoja alikuwa Zanzibar haijafanya uchaguzi wa kanda, lakini mwenyekiti mmoja alikuwa muungi mkono ambao ni haki yake. Hao wenyekiti 8 ni wajumbe wa kamati kuu. Sasa kwa wingi huo mtu anasema anatengwa au anaweza kutenga watu. Yaani kwa wingi huo nyinyi mko 8 na wenzenu yule ana mtu mmoja kwenye wetu wenye vitu wa kanda. Unawezaje kutengeneza mazingira kwamba ndani inawezekana kuna mtu mmoja ananyanyaswa na kubaguliwa peke yake?
Maana mtu huyo, maana tunamnyanyasa sisi ambao tuko wengi basi. Lakini pili, sisi wote tulikuwa timu, tunasema ni wahanga. Ni kweli pana mjumbe mmoja anaweza akaonewa miongoni mwetu sisi wenzie, tena ikiwemo mimi ambaye niko front kabisa kielele, nikaona huyu anaonewa tukanyamaza. Kwenye kikao gani? Kwenye jambo gani? Kwa hiyo tuhuma haina mashiko. Na neno Team Mbowe linatumika vibaya. Kuna watoto sisi tulikuwa tunapambana kwenye kampeni kwa mitusi yote ile na mambo yote yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao na dunia nzima. Tulikuwa tunajulikana ni watu wa Mbowe na hatuwezi kumkimbia Mbowe. Kuna watoto tuliwatafuta hata kutweet tu, weka picha ya Mbowe kwenye mtandao, anakuambia hawezi, anaogopa. Ila leo ana courage ya kuweka kuita press na kutangaza kwamba yeye ni mtu wa Mbowe leo. Sisi wakati wa kampeni tunamhitaji na sisi tuonekane wengi mitandaoni. Tunataka picha tu, weka bango la Mbowe tuonekane na sisi tupo. Anakwambia nimeona watu wanatukana sana, siwezi. Leo ana courage ya kuita press kwamba mimi naama, mimi ni mtu wa Mbowe, sisi watu wa Mbowe, sisi watu wa Mbowe. Neno Mbowe linatumika vibaya sana. Lakini tatu, Team Mbowe. Team Mbowe ni ipi? Mimi najua watu wapo, of course, na wajua ambao sasa hivi washaamua kuchukua hatua nyingine. Hasiwezi kuwakataa kwamba hatukuwa nao. Lakini tunao watu walikuwa wanakesha, wana riski maisha, wametukanwa na kudhalilishwa kwenye kampeni zile, ambao sasa hivi wako upande wa Chadema. Lakini wale ambao wengine ukiniuliza huyu bwana kwenye kampeni yenu mlikuwa naye, kuna mtu amekuja siku moja tu, leo ndo kiongozi wa Team Mbowe. Kuna mtu hata Mlimani City hajawahi kukanyaga, leo ni kiongozi wa Team Mbowe. Na matumizi mabaya ya Team Mbowe. Matumizi mabaya, yaani wewe unataka kujiliza, unajitafutia tu sababu kwamba ulie kwa kusema ni kitu fulani. Tuhuma hizo hazina mashiko. Mmoja amesema atolewa kwenye group la WhatsApp. Dada yangu mmoja nampenda sana. Mimi nilichukua initiative na nitawaambia hata kuanzia hiyo G55 ambao sisi tuliamini wale wengi ni watu wa Mbowe, hatukubaki kimya tu tuangalie pembeni, tungekuwa ni wanafiki. Hakuna mtu ambaye tujaongea naye na kumwambia kipi wafanye na kipi ni hatari na kipi wanachezea mustakabali wao wa kisiasa. Tuanze na dada yangu ambaye amesema wametolewa kwenye grupu la WhatsApp. Siku ya kwanza mistake nyingi sana amefanya ambazo kwa vyovyote vile chama chote cha siasa, na sio unatolewa unafukuzwa wanachama. Watu wanasema kwa mambo unayafanya na maana unapeleka sehemu nyingine, na sisi kuna hatua tunachukua za muhimu. Kwa hiyo tunakuomba utupishe, lakini baada ya siku tatu tukirudi tutaongea na wewe, tutakurejesha tu. Kila mtu ameona mle, watu wote. Hamna mtu ambaye tu kwamba ni peke yake ndio atolewe. Kwa nini mimi bado mwenyekiti wa kampeni ambayo sijatolewa? Lakini kwa bahati mbaya umetuma vitenge vya CHAUMMA kwenye grupu. Sample za vitenge za CHAUMMA. Ulikuwa unatuma sehemu, umekosea, umetuma kwenye group la WhatsApp. Watu wamehamaki mle. Alafu watu wanamuuliza vipi, naye anauliza jamani kwani vipi? Hiki nini nimeleta muone huko ndo vitu vinavyotumwa huko pembeni. Watu wakammezea. Hamna mtu alimtoa. Kimya siku ya kwanza. Siku ya tatu hii chokochoko ya msajili imetoka tu. Yeye ndo mtu wa kwanza kutani kachukua message ambazo zinasema mtu fulani na fulani kuanzia leo, sio yani kabla hata watu wengine hawajajua wala hata chama hakijapata barua. Unatoa message za WhatsApp unaziforward kwenye group la kamati kuu. Hata iko group la harusi wanakuacha. Wewe unasema bwana harusi atakufa. Hata harusi yenyewe haijafungwa. Na watu wakufanya vile kwa nia mbaya, tupishe tu mambo mengine. Mimi nikijua ni mtu wetu tulikuwa naye na namheshimu nampenda sana, alivyotuma ile sample ya vitenge kwa bahati mbaya nilimpigia. Nikamwambia bwana, usije ukaacha mume kwa ajili ya boyfriend.
Ukamwacha mmeo na nyumba ukaenda kwa boyfriend ukakutana kaa kwao na babake na mama yake. Utazama bora ningebaki na matatizo ya mume wangu yale yale kwenye mji wangu. Unamaanisha nini? Nikamuelezea. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kusema kwamba kuna timu au kuna kikundi hapa ndani ya Chadema kazi yake ni moja tu, kuondoa watu kwenye WhatsApp watu wa Mbowe. Si kweli. Si kweli. Ni vizuri pamoja na mambo mengine yote, ni siasa ipo, lakini vile vile na Mungu yupo, tuseme ukweli. Na jambo lingine ni ajenda ya no reform no election. Kwanza kuna vitu sisi ambao tuko karibu na Mheshimiwa Mbowe vikiongelewa na mtu ambaye anasema ni Team Mbowe, hatuna mpaka kuna kipitu anasema wanamhujumu au wana nia mbaya ya kumchafua. Ukisema kwamba sisi tulikuwa tunatingisha, hatukuwa serious, maana yake ni nini? Unatengeneza picha kama vile maana yake kiongozi wetu alikuwa ni kituko hivi, ni mtu fulani asiyejitambua. Lakini vile vile kuna maelezo kwamba hii no reform sijui ilianzishwa 2020 Nairobi na ni Kenya, sehemu inaitwa Makueni. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo nikiwa mjumbe wa kamati kuu hivi hivi. Tena by then tulikuwa tunaenda kufanya retreat ya kamati kuu Kenya, wenzetu wakiwa na kesi Kisutu, kipindi kile kesi ya Kwelina ile ya Kinondoni, kina Mheshimiwa Mbowe na wengine wote. Sasa tuliomba, nakumbuka tuliomba visa kwa maana Chadema tutoke wakati wa Magufuli, tulizuiwa kamati kuu isitoke. Kwa hiyo moja ya kitukio nalolikumbuka katika historia ya kipindi kile, tulienda Kenya kwa kujificha, yani kuna watu walipita njia za panya kwa kutoroka, kwa sababu tayari shatoka zuio huku tusitoke na hiyo safari tusiende. Kwa wale ambao hatuna kesi tulipita na Costa, viongozi wetu ikiwemo akina Mnyika ilibidi pale wavushwe na bodaboda mipakani. Kipindi hiko Nyalandu bado tunayo iko Chadema, naye alikuwa ni mtu ambaye tulienda naye. Kwa hiyo kamati kuu tulifanyia kule kweli, sehemu inaitwa Ukambani kule Makueni tulifanyia vile, lakini kwa namna yoyote kusema kwamba no reform no election ilikuwa haimaanishi, ni uongo. Mimi nimekuwa kamati kuu ile na nimekuwa kamati kuu hii ambayo tunajadili, na hii kamati kuu yenye maazimio vile vile nimeshiriki zote mbili. Ajenda ni moja tu, kwamba tukienda kwenye uchaguzi watu wetu wanakatwa na wanaondolewa kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Tusiende kwenye uchaguzi mpaka tupate nini? Reforms. Sasa kauli ya kwamba tukizuia hatuwezi kuzuia, tutafanya na nini, ni kauli za ki-CCM. Mwanachadema hawezi kusema tukizuia tutapigwa mabomu, watu wetu wataumizwa. Kwenye siasa hizi kuna mtu aumizwi? Huwezi kuwa mpinzani bila kuumizwa. Kwa hiyo anasema mimi nimeona nitaumizwa, siwezi kuzuia uchaguzi. Zipo hoja unaongea kama mwanachadema, lakini kuna hoja ukiongea hata mwanachadema tunaanza kuona toni yako imekaa kinini? Ki-CCM. Kwa hiyo kimsingi kwamba sisi ambao tulikuwa upande wa Mbowe tunaamini kwamba hii no reform no election ilikuwa ni ya kutania, ni kumdhalilisha mwenyekiti wetu mstaafu Mheshimiwa Mbowe kwamba hakuwa serious. Sisi tunaamini hata yeye, na kikao ni wajumbe, watu wengi hawajui kikao ni mwenyekiti. Unaweza ukaja na msimamo wako na wajumbe tukakupinga vile vile. Hata Mheshimiwa Lissu akija kamati kuu sio kama anakuja anatuburuza, atatuambia yeye ana maoni, mchana tule wali. Wajumbe wanasema hatutaki wali, tunakula ndizi, kwamba lazima yeye mwenyekiti ndo atuamue tule wali. Kwa hiyo vikao vinaenda kwa wengi, wape watu wengi wakishaamua kwamba kinahitajika kitu gani na maamuzi ni kitu gani, hayo yanakuwa ni maamuzi ya watu wote. Na hata Bagamoyo kwenye kurefresh hii msimamo tunaendaje mbele, kama tukio imejadili tena, majority wakasema kwamba jamani, tusiingie kwenye nini, kwenye uchaguzi. Kuna mtu anasema mamlaka hayo chama wamepata wapi? Kamati kuu ikishaagiza, katibu mkuu na watu wengine wote ni watendaji wa kutekeleza yale maazimio ya nini.
Ya kamati kuu ambayo tayari kamati kuu imeagiza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini niligusia hapa jambo la ku strengthen solidarity ambayo mwenyekiti Lissu alishaianza kabla ya hii kutupwa korokoroni kwenye kesi yake ya uhaini, ya ku strengthen mahusiano, kwa maana watu ambao walikuwa wanaonekana ni timu Mbowe, hizo timu zikawa zimefanyaje? Zimekufa. Na watu wanaonekana vile vile timu Lissu, hizo timu zimefanyaje? Inabaki timu moja ya Chadema. Na tukiwa timu moja haimaanishi kwamba watu wote tuna msimamo mmoja. Na hata kama ni mwanasiasa umeshindwa, unaona hujakubali kushindwa, jambo pekee kwenye siasa za kiungwana ni kujipanga na uchaguzi mwingine. Lakini wakati huo unatii uongozi na mamlaka ya watu wapya waliochaguliwa, na ukimtii umtii Lissu, unawatii wanachama wengi waliofanya ule uchaguzi na uamuzi ule. Kwa hiyo kusimama upande wa chama si udhaifu au uoga au kujipendekeza, ni kuheshimu wenzio wengi. Weza wamekosea, wamepatia, lakini kwanza tii mamlaka hiyo. Kusaluti si kwamba unasema wewe unayemsaluti ndo mtu wa maana, una madaraka yake. Kuna mtu anapigwa saluti kwa sababu ameteuliwa na rais, na rais amemteua kwa sababu katiba imemtaka mtu huyo ateuliwe. Kwa hiyo unamsaluti si kwa sababu wewe ni mnyonge, unaheshimu kwamba sisi tunavyoenda.